Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Mheshimiwa Leila Mohamed Musa ameiomba kampuni ya Zanpemba Tours and Travel Corporation Limited kufuata taratibu zote na sheria za sekta ya utalii. Amesema hayo alipokuwa mwalikwa mgeni rasmi kwenye hafla ya uzinduzi wa kampuni hiyo inayojihusisha na sekta ya utalii huko katika hoteli ya Paradise iliyoko shehia ya Makangale, wilaya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Niwaombe kampuni hii, wana nafasi kubwa sana. Nafikiria mumeshasoma sheria yetu ya utalii 2009 sheria namba 7, lakini hata sheria namba 9 2011 ambayo imekuelezeni majukumu yenu nyinyi kama Zanpemba Tour, roli yenu katika kuwakaribisha wageni, katika usalama wao, katika kila kitu chao wanapokuwa hapa ni ipi. Na kama hamjasoma nikuombeni muisome. Lakini pia nikuombeni kampuni ya Zanpemba. Tumeanza kampuni kwa lengo la kukuza utalii kisiwa cha Pemba. Utayari ambao mlionao, naomba muwe mabalozi wazuri kwa jamii yetu ya Pemba kuona kuwa utalii ni shughuli nyingine kama tunavyoiona shughuli ya walimu, kama tunavyoiona shughuli ya udaktari, kama tunavyoiona shughuli ya uinjinia na kama tunavyoiona shughuli nyingine yote. Na mtusaidie kuelimisha jamii zetu kuwa tayari na wao kupokea utalii katika kisiwa cha Pemba. Serikali ya awamu ya 8 imekichagua kisiwa cha Pemba kuwa ni eneo la uwekezaji la mkakati ndani ya miaka hii 5.
Sambamba na hayo, akisoma risala mbele ya mgeni rasmi na viongozi mbalimbali mashuhuri wakiwemo wabunge, maafisa wadhamini pamoja na wawakilishi pamoja na mambo mengine. Mwenyekiti wa kampuni hiyo Mshani Ali amezitaja changamoto mbalimbali zinazokabili kampuni hiyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, wahenga wamewahi kunena kwamba kila masika huja na mbu wake. Hii ikimaanisha kwamba kila penye mafanikio hapakosi changamoto. Kwa sasa tunakabiliwa na ukosefu wa vitendea kazi kama vile kompyuta za kisasa, mashine za fotokopi na kuprinti pamoja na usafiri wetu binafsi. Hayo ni miongoni mwa changamoto ambazo zinatuumiza vichwa na kuwaza kila wakati.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Zanpemba Tours and Travel Corporation Limited Seif Mohamed Saidi alipata fursa ya kutoa historia fupi ya kampuni hiyo kiujumla.
Lakini tuko affiliated na a number of hotels in Zanzibar, including hapa Paradise. Paradise sasa wameshakuwa ni marafiki wetu, tutafanya nao kazi vizuri, na hoteli nyingine zilizoko Pemba, Zanzibar kwa ujumla, tutakuwa na ubia nao katika kuhakikisha kwamba suala la utalii linasimama vyema.
Mapema katika uzinduzi huo kulitolewa harambee kwa viongozi mbalimbali waalikwa katika uzinduzi wa kampuni hiyo.
Pia kwenye hiyo kampuni mpya. Mimi nimeolewa na Mzanzibari. Kwa hiyo yani sijui kama naweza au kwa sababu mzungu siwezi. Haya basi mimi nachangia 200,000.
Huyu ni Monica Masele, dada yetu.
Uzinduzi huo wa kampuni ya Zanpemba Tours and Travel Corporation Limited mapema ilishereheshwa na burudani tofauti ikiwemo Tarab Live, ngoma za asili, nyimbo na michezo ya kuigiza kutoka kwa wasanii mbalimbali kisiwani Pemba.
Wageni mwakaribishwa Zanzibar yetu, hakuna matata. Asante sana.
Naomba kubali ndo kueleza, naomba kubali ndo kueleza, naoa wa pili mke naongeza, naoa wa pili mke naongeza.
Na kanda wakojani babayo alipokufa wepewani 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 nepewa wali na panga matangani.
Nikiripoti kutoka hapa hoteli ya Paradise iliyoko shehia Makangale, wilaya Micheweni, ni mimi Suleiman Said Ali na hili ni Jicho Letu TV.